Hizi ni good news kutoka katika jiji la Arusha ambako diwani wa kata Kaloleni Mheshimiwa Maximilian Matle Iranqhe, ambaye pia ni mstahiki meya wa jiji la Arusha, amefanya tendo la huruma la kuwasaidia wenye uhitaji katika kipindi hiki cha mfungo mwema wa mwezi mtukufu, mwezi huu wa Ramadhan. Yeye ameita hii sio sadaka bali ni matendo ya huruma kwa wenye uhitaji.
Leo nimebahatika kukutana na wananchi wenzangu wa kata ya Kaloleni katika zoezi la kugawa misaada haswa kwa wale watu wenye uhitaji. Na watu wengi wanasema diwani wa Kaloleni au meya wa jiji la Arusha ametoa sadaka. Mimi naomba hili niliweke sawa, hii sio sadaka. Sadaka ni ile ambayo unamtolea Mungu wako, lakini wewe peke yako ndio unafahamu. Sadaka ikishakuwa kwa watu wengi inakuwa sio sadaka. Haya ni matendo ya huruma, haya ni misaada kwa wale watu wenye uhitaji. Kwa hiyo leo nimebarikiwa kukutana na wananchi wenzangu wa Kaloleni na tumetoa vitu mbalimbali, sio vingi sana, sio vikubwa sana, lakini cha msingi tu kwamba ni mimi binafsi nimetoa kwa moyo wangu wote, lakini niliwashirikisha pia waheshimiwa madiwani wa baraza la madiwani wa jiji la Arusha katika zoezi hili, nikawashirikisha wadau tofauti tofauti, kwa sababu jambo hili niliona ni vyema tufanye kwa pamoja badala ya mimi peke yangu kujionyesha kwamba ndio naweza sana. Kwa hiyo kulikuwa na wadau kama kina Mr. Eric Msaki ambaye ni rafiki yangu wa siku nyingi, ambaye naye amejitolea, ametusaidia mchele kilo 100 na wadau wengine ambao wote kwa ujumla siwezi kuwataja, lakini lengo langu lilikuwa kuwasaidia hao watu ambao wako kwenye mazingira magumu, watu wenye mahitaji, na haswa katika mwezi huu wa toba, mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuwasaidia japo kwa kidogo. Na ikumbuke kwamba zoezi kama hili huwa nimefanya mara nyingi, sio mara moja. Nilishafanya na watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, watoto wa mtaani, kwa kula nao chakula cha mchana nyumbani kwangu, kwa kula nao breakfast kwenye maeneo yao, na kwa kushiriki nao mambo mbalimbali. Lengo langu tu ni kutoa ujumbe kwa watu wa jiji la Arusha kwamba kusaidia watu wenye uhitaji ni jukumu la wale ambao Mungu amewabariki.
Kwa jina naitwa Eriki Henry Msaki, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, natokea kata ya Sekei. Nimemsindikiza mstahiki meya kuja kuwaunga wananchi wake mkono wahitaji wenye mahitaji, kwao nikashiriki naye. Kwa katika kushiriki naye nipende tu kuwashirikisha watu wengine wenye uwezo. Moyo kutoa ni moyo, sio utajiri.
Katika tukio hili la kipekee lilokutanisha wananchi wenye uhitaji wa kata ya Kaloleni, Mheshimiwa diwani na meya wa jiji la Arusha amesindikizwa na madiwani kadha wa kadha wa kata mbalimbali za jiji hili la Arusha. Huyu ni diwani wa kata ya Sekei jiji la Arusha, Mheshimiwa Gerard Sebastian. Huyu ni Mheshimiwa Sofia, diwani wa viti maalum tarafa ya Elerai. Diwani wa Moivaro, Mheshimiwa Philemon Molel. Diwani wa kata Lemara na mwenyekiti wa mipango miji jiji la Arusha, Mheshimiwa Naboth Salasi. Diwani wa kata Themi, Mheshimiwa Lubora Darpoi. Diwani wa kata ya Olorien, Mheshimiwa Laurent Kombe. Diwani wa kata Moshono, Mheshimiwa Miriam Kisawike. Diwani wa kata Kimandolu, Mheshimiwa Abraham Molel, na diwani wa kata Ngarenaro, Mheshimiwa Isaya Doita. Ramadhan Karim.